Madhara ya wazazi kugombana ama kupigana ama kutupiana matusi ama kutupiana vitu mbele za watoto ni makubwa sana kwenye saikolojia ya watoto. Nazungumza sisi, mimi ni muumini wa kuzungumza ukweli. Asilimia kubwa yetu sisi tulitokea huko na tulifanya kazi kubwa sana ya kutengeneza saikolojia hii tulionayo, sio kitaalamu, yani kuwa na mtazamo huu tulionao. Mimi ni muhanga wa hivi vitu vya wazazi wanagombana na watoto wanachanganywa humo humo. Wazazi mnavyogombana mbele ya watoto, mzazi nisikilize kwa makini. Mwenza wako anaweza kukuvuruga kwenye namna isiyo ya kawaida. Uchumi ukakuvuruga kwenye namna isiyo ya kawaida. Zile historia zetu, mimi naita historia kwa maana ya familia tulizotokea kabla hatujatengeneza hii familia, inaweza ikakuvuruga kuliko kawaida. Lakini kosa la kugombana mbele za watoto, kupigana mbele za watoto, moja, kwa haraka haraka, wale watoto wanajikuta hawana mapenzi na nyumbani. Yaani hawapendi. Kwanza pale ile inageuka tu kwa nyumba. Unajua kuna tofauti kati ya nyumba na nyumbani. Tunashindwa kuelewa. Nyumba ni lile jengo ambalo watu tunakuja, tunalala, hata kama wote tunalala kitanda kimoja, wanasema mzungu wa sita, sijui mzungu wa nne hivyo. Lakini nyumbani ni sehemu ambayo hata kama ni nini tumezungusha tu makuti chini ya mti tunalala hapo. Ndio nyumbani kwetu. Yaani ni sehemu ambayo mtu anafurahia kuwepo. Kwamba anatamani nini akiwa ambayo yani wale ndugu zangu natakiwa niende kule nyumbani nionane nao. Kwanza mzazi mnavyogombana mbele za watoto, utamfanya mtoto asipende kuwepo nyumbani. Kwa sababu anaona sasa mimi nikuwepo nyumbani watu wenyewe wanavurugana, mazingira yenyewe hata hayahamasishi. Niwe nyumbani ya nini? Kuna wazazi, kuna watoto wameshakuwa watu wazima wanasoma vyuo. Wanasoma vyuo kwenye mikoa ambayo ni karibu na nyumbani kwao, lakini hawataki kurudi nyumbani kwao kwa sababu tu sasa nikirudi nitakuta watu wenyewe wamenuniana au wanatupiana maneno ya kejeli. Hilo ni moja. Kingine, mnavyopigana mbele za watoto mnajidhalilisha. Baba unavyompiga mama mbele ya watoto unamdhalilisha mama. Kwa mfano, unaweza kwenye kumpiga ukajikuta labda nguo vile ameshindwa kujistiri vizuri au wote ameshindwa kujistiri, tayari imejidhalilisha mbele ya watoto. Lakini swala lingine la tatu, katika kupigana ama kugombana mbele za watoto, mnawafanya hawa watoto wakija kuwa wakubwa wawe na mtazamo hasi ama na fikra hasi kuhusu maisha ya ndoa. Mimi nimeshawahi kuona wasichana wanasema mimi sitaki kuolewa, mimi nataka nije nizae, nitafute hela, nitafute maisha, nizae basi. Lakini kumbe zipo ndoa zingine ambazo zina furaha tu, lakini pia kumbe kwa sababu umetokea kwenye familia ambayo wazazi wanagombana, sio kigezo cha kwamba lazima na wewe ujikute umeishia kwenye ndoa ya namna hiyo. Vile mnavyogombana mbele za watoto, watoto wanaona ndoa ndo hivi, ndoa ni kifungo. Na ndio maana watu wengi wanaita ndoa mbaya, sijui ndoa sio tamu. Hapana, wapo watu ambao wanaishi na ndoa ni tamu. Kingine, wewe ambao unatengeneza mazingira ya, kwa sababu kwenye kugombana lazima kuna mmoja anakuwa yuko juu, kuna mwingine anakuwa yuko chini. Yule ambaye anakuwa yuko juu anajitengenezea mazingira makubwa sana ya kuchukiwa na watoto, kwa sababu watoto watakuwa hawaoni picha, kama ni baba haoni picha ya baba, au kama ni mama haoni picha ya mama, wanaona picha ya katili. Lakini huyu ambaye anaonewa, kuna mazingira wale watoto watakuwa hawana heshima naye sana kama vile watakuwa na heshima na yule ambaye inawezekana kwenye kupiga ama kwenye kutukana yeye ndo alikuwa amemfunika mwenzake, tuseme hivyo. Lakini pia kuna swala lingine la wanaita utaanza kuwagawa hawa watoto, baba au mama, kwa sababu watu wengi sana wanapiga makelele, baba anapiga mama, lakini kuna akina mama wanapiga pia kina baba, na hii ni mbaya sana, ni mbaya kweli kweli. Na hii kwa mtoto wa kiume inamfanya akija kuwa mkubwa, tunatengeneza watoto wa kiume ambao wanakuja, watoto wa mjini wanasema wanakuja kuwa wahuni, maplayer. Anakuwa ana msichana huyu, ana msichana huyu, ana msichana huyu, ila kutulia na msichana mmoja hataki. Hilo moja. Kingine, kwa yule mtoto wa kike inamtengenezea mazingira ya yeye kuona mimi Natakiwa nitafute hela niwe nina kipato cha juu zaidi ili mwanaume asiniambie chochote. Wakati tukirudi kwenye misingi ya uumbaji tulivyoumbwa, ama vitabu vyetu vya dini na uhalisia wa maisha, utamaduni wetu wa Afrika, mwanaume ni kichwa. Hata kama una kipato cha kumzidi mwanaume, kuna heshima ya mwanaume, kuna kauli ya mwanaume lazima isikike. Sasa huyu mtoto wa kike akishazoea kuona mama anapigwa au baba anapigwa, anaona huyu atakuwa anapigwa kwa sababu yeye haleti zaidi ya mwenzake. Kwa hiyo atajitahidi, atapambana, atengeneze uchumi imara, sio akiwa na mtazamo mwingine, akiwa na mtazamo tu wa kutaka kumkomoa mwenza wake, kwamba mimi nikiwa na hela hata niambie chochote, kitu ambacho sio sahihi. Sasa hapo tunakuwa tutengenezi ndoa zenye afya, na ndoa zenye afya zipo, inawezekana kabisa. Yani hata kama hiyo yani imekuzidi kupita maelezo gani, ni vizuri nyakati zingine kuambiana ukweli, na sio tu kuambiana ukweli, hata ndo tunarudi kule kule, ruhusu hisia zako zionekane. Mimi yani ukichukia ni vizuri mume wako au mke wako ajue kwamba hichi kitu mimi sijapenda, lakini msifanye hivyo mbele ya watoto, mnawavuruga wale watoto. Na kingine nilitaka nisahau, hata ufaulu wa watoto shuleni unaharibika kutokana tu na wazazi kugombana. Kuna swala la tabia ambazo sio tabia nzuri. Wazazi wanagombana kila siku. Mtoto naye akienda shule alikuwa sio mkorofi, anaanza ukorofi, anakuwa mkorofi, hasikii, anakuwa mtundu. Kingine, wazazi vile wanavyogombana mbele za watoto, hasasa kwa watoto kuanzia miaka 8 hivi kushuka chini, miaka 8 hapa, akizidi sana miaka 10, kuna kigugumizi kinakuja kutokana na sababu za kijenetiki ama kibiolojia, lakini pia inaweza kusababishwa kutokana na mizozo ya kudumu iliyopo ndani ya familia baina ya baba na mama. Huyu mtoto anajikuta anakuwa na kigugumizi, yani na kile kigugumizi kinakuja kwa sababu si kila siku, kila siku hali ni mbaya, kila siku watoto wa mjini wanasema kila siku kinawaka. Kwa anakuta anatamani ile kuongea ananyamaza, anatamani kuongea anajizuia, anajikuta bila kutarajia, unakuta mtoto anakuwa ana kigugumizi. Tunatengeneza mazingira ya kuharibu watoto. Wazazi tujitahidi sana hawa watoto, na ndio maana wanaitwa watoto wetu. Hawa watoto inabidi tuwalinde, na tuwalinde kwenye mazingira, tuwalinde kihisia, tusiwalinde tu kimwili peke yake. Hisia inaweza ikamfanya mtu akafanya vitu vya ajabu sana. Na tunapozungumzia hisia tunarudi kule kwenye saikolojia na afya ya akili kwa ujumla. Tulinde afya ya akili na saikolojia za watoto wetu wazazi.